Wakazi wa mtaa wa Nyayo eneo la Embakasi wameelezea hofu ya kunyakuliwa kwa ardhi inayomilikiwa na wenyeji wa mtaa huo.
Wakazi kupitia kwa muungano wa wakazi NERA wanadai watu wasiojulikana wamekuwa wakizuru sehemu ya ardhi iliyotengwa ujenzi wa shule ya umma.
Ben Kirui anaangazia mashaka yao.
Utulivu wa hali ya anga na ulioko katika mtaa huu wa Nyayo ni kinyume na jinsi hali ilivyo. Wasiwasi umewakaba wakazi wa hapa ambao wanadai kuna njama ya unyakuzi wa ardhi ambayo kulingana na ramani ya mtaa huu imetengewa ujenzi wa shule ya umma.
Tunasikia imeshafanya subdivision ya 50 by 100. Mwenye anafanya, mwenye ako nyuma hii hatujui. Lakini tumejaribu kutafuta, tumeandika barua, tumetuma emails kwa NSSF.
That amounts to bringing concern because we have a few open spaces left and apparently they are being taken away.
Kubomolewa kwa sehemu ya ukuta unaozingira uwanja huu na madai ya tingatinga kuonekana eneo hilo, wakisema kuna ashiria kuwa mambo sio mazuri.
Tusipochunga barabara ndio ishaijengwa hapa. Nasikia kulikuwa na grade ambayo ilikuja ikatengeneza hii barabara. Hii haijatengenezwa na mkono.
Muungano wa wakazi NERA unasema ni mtindo ambao haujaanza hivi karibuni. Baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zimetengewa watoto mahala pa kuchezea zimenyakuliwa na watu wasiojulikana na majengo ya kibiashara kuwekwa. Jengo hili nambari 328 kwa mfano, na ambalo aliko kwenye ramani linafaa kuwa uwanja kulingana na ramani. Muungano NERA unasema eneo hilo lilikuwa nambari 305. Hali ni hiyo hiyo katika ploti hii nambari 289.
It's unfortunate that hizi viwanja zinataka kunyakuliwa and we have kids growing up every day.
We grew up here when actually most of these spaces were open spaces and we'd explore all around. Then after some years, I left and then came back. So now I have my young son here, growing here. Most of those green spaces are no longer available.
Muungano wa wakazi tayari umeliandikia barua hazina ya NSSF kutaka madai ya unyakuzi kuangaziwa, ila NSSF inakanusha kuwepo kwa unyakuzi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.